Mwenyekiti wetu bado yuko ndani zaidi ya mwaka, na niliwaambia na nawaambia tena, Lissu, mnafikiri sisi hatujamshauri? Lissu sio mnavyofikiria, yuko tayari kufia jela. Alipokamatwa tu mimi nilikwenda magereza, nikamwambia unafikiri kuna haja ya kuongea? Akaniambia ndio, wacha tuongee mahakamani. Tukiruhusu mtu yoyote anayewapinga hao watu, yoyote yule akishawapinga, huyo mtu anachukuliwa, anapewa kesi ya uongo. Kuna siku atachukuliwa mtu ambaye hana jina, atapotea. Wacheni nikae jela, sijavunja hata rekodi ya Mandela. Hata nikifia jela, nyie msiache kupigania hiki tunachokiamini. Lissu ni mgonjwa, mgonjwa anatumia dawa nyingi. Ukimwona Lissu anameza dawa utaogopa kopo zima, kwa sababu mwili wake umejaa chuma. Yuko magereza, vyoo vya magereza mnavijua, mguu wa Lissu mmoja hujikunji. Yuko magereza. Amesema hapa Boni, si kwa sababu yake mwenyewe, watoto wake wako Marekani. Lissu ni mwanasheria nguli. Leo akiamua kuacha siasa akasema nafanya kazi ya sheria, Lissu atakwenda mbali sana. Lakini amepigwa risasi za kutosha nyingi nyingi. Ameumwa miaka 4, amekaa ICU zaidi ya miezi 6. Ametoka, anakuja, ametembea akiwa kilema, anaendelea kusema kwa ajili yenu. Nyie mama tusikiliza leo, msivunjike moyo. Na hii kazi mkiifanya kwa ajili yenu mtavunjika moyo. Hii kazi mnaifanya kwa ajili ya watoto na watoto na watoto ambao wengine watazaliwa hata sisi bila kuwaona. Hii sio kazi yenu. Hii kazi ya mashaka. Msivunjike moyo, tianeni moyo. Na uzuri wa msingi ni kwamba hakuna atakayeishi milele. Ni bora kila mtu akachukua hatua za makusudi. Mashehe nawaona hapa sababu nawajua. Acheni kufanya mnavyofanya. Acheni. Hatumkatai Samia kwa sababu ya dini yake. Tulimkataa Magufuli, alikuwa ni Mkristo. Mkapa alipingwa, alikuwa ni Mkristo. Nyerere anakosolewa, alikuwa ni Mkristo. Huyu Samia hatumkatai kwa sababu ya dini yake. Msikutane kila siku mnatoa matamko ya kumtetea. Mnasema hawa Wakristo, Wakristo. Mimi ni Mkristo. Hakuna mbunge ametetea mashehe bungeni nchi kama mimi. Hayupo. Hayupo. Na ndio maana ni kiongozi pekee wa upinzani ambaye nikiwa jela, kiongozi wa kwanza wa dini kuja kunisalimia jela, hata Mkristo mmoja hakuja, alikuwa ni Sheponda. Kwa sababu alijua kazi yangu bungeni. Tunaposimama hapa hatuwatetee Waislamu, hatuwatetee Wakristo, tunawatetea Watanzania. Hichi mnachokifanya sasa mashehe, rais hatakuwa Muislamu siku zote. Mnawafundisha Wakristo kuona vibaya, mtaligawa hili taifa. Dhambi itakemewa, huwe ni Muislamu, huwe ni Mkristo, huwe ni jaa. Na haya maneno wengine wanaogopa kuongea, mimi nitaongea. Na nikija hapo kachukia, usinipe kura. Sijazaliwa kuomba kura, nimezaliwa kusema ukweli. Mnarudisha nchi nyuma. Nchi hii imeisha, inapigwa usiku na mchana. Mmesikia ripoti ya CAG, matrilioni ya fedha yameibiwa. Nani ameondolewa kazini? Utekaji kila siku mnasikia. Juzi ni jana, kuna mama amezika mtoto wake bila kichwa. Tumenormalize. Kunormalize maana yake nini? Tumekubali kutekwa, kuuawa, yamekuwa ni mambo ya kawaida. Yaani unapokea taarifa mtoto Fulani ametekwa, unasikia chini walokole mnaandika, lakini Mungu anatuona sisi mafara. Mtoto fulani kapotea, kila siku ni taarifa za watu kupotea, za watu kupotea. Dar es Salaam juzi, Dar es Salaam juzi, sawa kabisa, juzi Dar es Salaam, wakati taarifa ya mtu mmoja kupotea imeonekana kukatwa shingo, kesho yake ikatoka taarifa nyingine, mtu ameokotwa mto Msimbazi. Alafu vyombo vya habari vinaandika kama vile Ashura na Lema wamecheza kidalipo. Watu wanatekwa, ripoti ya Chande inasema watu zaidi ya 400, 500 wanatekwa, 700 katika kipindi cha miaka mingapi? Katika kipindi cha miaka mitatu. Imagine. Unajua, ukitaka kujua ni jambo baya, ukisikia mtu ametekwa, mweke mke wako ndio awe ametekwa, mweke mtoto wako awe ametekwa, mweke babako ndio ametekwa. Ukiona hujiweki wewe katika hiyo nafsi, wewe ni binadamu ambaye umepoteza thamani na huna utu wa kuishi. Watu wanapotea. Hebu fikiria, mimi naondoka hapa jioni na Boni, alafu mnaambiwa Boni na Lema, Boni ametekwa, alafu asubuhi mnamwona mwili wa Boni, kichwa cha Boni ukioni. Bado mambo yanakuwa ni magumu. Nyie wote nyie hapa hali yenu ni mbaya. Na kwa sababu ya wasiwasi huo, sasa hivi kitu kimoja kimeibuka nchi. Kwa sababu CCM wameanza kampeni ya urais sasa hivi. Kwa sababu gani? Kusudi lao la msingi, urais ni biashara, sio tena utumishi wa umma. Hawana maono tena kuwatumikia. Na hatari zaidi, CCM haipo. Haipo. Unajua kwa nini haipo? Mnafikiri kazi tunaipigania ni ndogo. Kwa mara ya kwanza nchi Tanzania ina kesi ya ICC. Na nyie kuna saa huyu Mungu ni fundi sana. Mungu. Yaani Mungu, unajua ile mimi ningekuwa wao nisingeunda tume. Tume imekuja kusema hivi, kuna watu 518 wameuawa. Kwa tume imesema hivi kuna kesi ya kujibu. Sasa tunatafuta ushahidi. Sijui umeelewa? Unajua kuna upofu Mungu anaweza kukupiga. Mimi nakwambiaje, katika maisha yako mtumaini Mungu. Ukiona unaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kumtumaini Mungu, jua kuna mlango wa baraka unakwenda kufunguka. Kabisa nakuhakikishia. Mimi sio mkamilifu sana. Mimi namzingua sana Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi sio mtakatifu, lakini namjua Mungu. Ninamjua Mungu. Mimi namjua Mungu kwamba ni baba yangu. Ni mtu tunaheshimiana. Mimi namzingua sana. Hata jana nimemzingua, nikamwomba msamaha. Asubuhi nimemzingua, nikamwomba msamaha. Tunaenda naye hivyo pole pole. Tutakuwa utukufu hadi utukufu, si ndio? Hivyo hivyo mdogo mdogo. Kama jana nitaka kumzingua nikamwambia Mungu ni Boni kanisababishia. Mungu ananiambia unaanza mambo kama Adamu na Eva hapa. Mungu mwema sana. Chande amesema kuna watu wamekufa 518. UVCCM kabla ya Chande walikuwa wanasema hakuna watu wame. Ukiona serikali inasema kuna watu 518 wamekufa, fanya times 30. Fanya mara 30. I'm telling you. Yaani ukiona Chande anasema hivi, yani serikali imekubali, vyombo vimekubali, sema 518. Kaka, maana yake ni kwamba zidisha mara 30. Vifo vingi. Ukisema ni vifo 518, sasa akasema hata hivyo tunapendekeza. Tunapendekeza nini mzee? Tume ya uchunguzi. Kaburi akatoka anapigia upatu. Hiyo tume ya uchunguzi sasa itawaita watu. Alafu inasema ripoti mahali fulani kuna vikao vilikuwa vinafanyika kwenye nyumba fulani mita 10 kutoka kituo cha polisi kwa miezi karibu 6, eti polisi hawakujua. Chande alikuwa anasema hivi, alikuwa anamwambia rais kwenye ripoti hivi, huyo IGP uje naye, Huu DCI uliye naye na polisi wote mkoa wa Dar es Salaam na polisi wote Tanzania hawatakiwi kuwa ofisini ndani ya dakika moja. Kuna siku utatekwa kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanapangwa na hawakujua. Sisi tume tumejua. Unajua maana yake nini? Ukisoma pale maeneo ya Ufipa ni ile ofisi ya Chadema ya zamani. Asema tume hiyo iundwe. Hiyo tume sasa ikachunguze kwamba kauli kama no reforms no election ilichochea, kuna watu walilipwa, kuna watu walifanywaje, sentensi ambazo zilimeongewa na UVCCM. Tatizo la nchi sio watu kulipwa, sio watu kuandamana. Tume imesema yenu hiyo tena yenu kwamba kuna makasiriko, kuna mangununguniko, chaguzi zimekuwa zikiibiwa, watu wamekuwa wakitekwa, wakiuawa, watu wana hasira.